Kuna mtu ambaye unamwomba Mungu juu ya jambo lako kwa muda mrefu sana. Inawezekana ikawa ni ugonjwa, au inawezekana ikawa ni kazi, inawezekana ikawa ni ndoa inasumbua, au ndoa pengine unamwomba Mungu akupe ndoa, au mwingine unaomba Mungu akupe ajira, au mwingine akupe mtoto. Lakini unaona Mungu amenyamaza kimya. Hilo jambo umeanza kuliombea pengine lina miaka 10, 5, 2, 3, lakini Mungu hajawahi kusema jambo lolote juu ya hicho kitu unachomuomba. Na unajiuliza, je, kuna kitu gani ambacho nimekitenda ambacho kinamfanya Mungu asinijibu mimi? Nataka nikusaidie kitu leo. Nitengeneza video ambayo iko chini nasema Mungu akinyamaza, lakini kwa bahati mbaya ile video kumbe imekatika sauti kwa mbele kuanzia dakika ya 7. Kwa hiyo nimeamua kuja kuendelezea hapa, lakini tutaanzia mwanzoni, tutaendelea mbele. Naomba msichoke. Ni namna tu ambayo Mungu anajaribu kuzungumza na watu mbalimbali. Kama sio ujumbe wako, then uache, mwenye nao ataupata. Kitu cha kwanza ambacho kwa nini Mungu anakuwa amenyamaza pale ambapo unakuwa umemuomba. Biblia inatuambia kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Ni kweli hujakata tamaa, lakini kwa nini sasa Mungu hajawahi kukujibu? Kwa nini hajawahi kusema na wewe? Umetoa sadaka, umeomba maombi, umeomba hadi msaada kutoka kwa watu wengine. Kwa nini Mungu hajawahi kujibu? Ni kwa sababu mahusiano yako na Mungu hayako sawa kabisa. Kuna watu ambao Mungu amewaacha ila hamjui kama Mungu amewaacha kabisa. Yaani kuna watu ambao Mungu leo amewaacha kama alivyokuwa amemwacha Samson, na hamjijui kama Mungu amewaacha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akimwacha mtu huwa hamnyang'anyi karama yake, huwa hachukui kitu chake, hachukui kile alichokupa, anakuachia hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi wanakosa sasa, mbona ndoto naendelea kuota? Mbona naendelea kuona maono? Lakini mbona kwenye hili jambo Mungu anijibu? Mahusiano yako na Mungu yana matatizo sehemu. Tunaona kwenye Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Samuel sura ya 28, Samuel wa kwanza sura ya 28, Biblia inasema ukisoma kuanzia mstari wa 6, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Sauli anakaribia kwenda vitani na wana wa Wafilisti, samahani, Wafilisti. Anamwomba Mungu kibali kwamba je, atawashinda Wafilisti? Lakini anaona amemwomba Mungu, Mungu hajamjibu. Hajamjibu yeye mwenyewe, wala hajajibu kwa Urimu, wala hajajibu kwa manabii, wala hata kwa ndoto Sauli hakupewa. Kwa Sauli anajiuliza, kwa nini Mungu hajanijibu? Unaona, kwa nini Mungu amenifanyia hivi? Unaona, kwa nini Mungu hajanijibu? Lakini jibu alikuja kulipata kutoka kwa Samuel. Ukisoma kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 28 mstari wa 17 na 18 inasema, yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amelalua ufalme wako mkononi mwako na kumpa jirani yako Daudi, kwa sababu wewe hukutii sauti ya Bwana wala kumtimilizia hasira yake kali juu ya Amalek. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. Kwamba Mungu hakumjibu Sauli kwa sababu mahusiano yake na Mungu Sauli yalikuwa ni mabaya. Sauli na Mungu waliachana. The moment ambayo Sauli alichana vazi la Samuel, ndipo ambapo Mungu alimuacha Sauli. Na Sauli hakurudi mbele za Mungu kutubu kwamba Mungu, naomba nisamehe kwa kile ambacho kinaendelea. Naomba nisamehe kwa kile ambapo ulikuwa umenituma Amalek, nimeenda tofauti na njia zako. Aliendelea, alifunika kombe mwanadamu apite. Kwa hiyo akijua kwamba Mungu ataendelea kumsikia ijapokuwa amekosea bila ya yeye kutubu. Kwa hiyo kuna wengi ambao leo hii mnamwomba Mungu jambo moja miaka 7 na Mungu hajawahi kusema chochote juu ya jambo lako hili. Yaani hata ile tu kukisia wala hata kumsemesha jirani yako hajawahi. Na unajiuliza kuna nini? Kuna nini? Kwa nini Mungu anijibu? Kwa nini? Ni kwa sababu chunguza mahusiano yako na Mungu. Wewe na Mungu mna maelewano mazuri? Kwa sababu kuna watu ambao leo hii Mungu amewaacha na hamjui kama mmeachwa. Samson aliachwa na Mungu na hakujua kama ameachwa. Biblia inasema akaamka kama kawaida, akijua kwamba Mungu yuko pamoja naye, lakini kumbe Mungu alikuwa amefanya nini? Amekwisha kumwacha. It means kwamba nguvu za Mungu zilikuwa haziko pamoja na yeye pale Samson alipokuwa ametenda dhambi. Lakini nadhiri ya Mungu ilisimama pamoja na yeye, kwa sababu Mungu alimwahidi Samson kwamba atakuwa pamoja naye mpaka anavyoingia kaburini, na kweli alikuwa pamoja naye. Lakini nguvu za Mungu hazikuwa pamoja na yeye. Ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa kuna watu ambao wana nguvu za Mungu lakini Mungu hayupo kwenye zile nguvu. Unaelewa kwamba Mungu akikupa kitu, nimesema mwanzoni kwamba Mungu anaweza kukupa kitu asikichukue, lakini uwepo wake ndani ya kile kitu haupo. Sijui kama kuna mtu ambaye utakuwa umenielewa kwamba Mungu anaweza asiwe anakujibu maombi yako. Ndoto unaota kama kawaida, maono unaona kama kawaida, lakini uwepo wa Mungu kwenye vile vitu ambavyo vinakutokea haupo. Kwa sababu Mungu akikupa karama hawezi kuichukua ile karama akaenda akampa mtu mwingine. Unaona, Mungu akishakupa amekupa.
Atachukua kile cheo, labda kama ni cheo ni nini atakichukua, ataenda kumpa mtu mwingine. Lakini kama wewe ameshakupa muda huo na unaking'ang'ania, anakuacha ukae nacho. Ndio maana tunaona Sauli aling'ang'ania kuendelea kuwa mfalme. Mungu akufanya nini? Hakumwambia nenda mkakate kichwa. Hakusema. Daudi huku ni mfalme, Daudi huku ni mfalme kwa watu wake, huku anaenda kabla hajatawazwa kuwa mfalme, lakini alikuwa ni kama kiongozi wao. Yeye Sauli bado ni mfalme, ijapokuwa Mungu hayuko pamoja naye. Kwa hiyo unawezekana kabisa nguvu za Mungu zikawa ziko pamoja na wewe, lakini uwepo wa Mungu hauko pamoja na wewe. Kwa ukiona Mungu amenyamaza, chunguza mahusiano yako na Mungu, chunguza njia zako na Mungu, kwamba je, mimi mahusiano yangu na Mungu yako sawa? Hakuna kitu chochote ambacho ni kizuizi hapa katikati. Unakuta unamwomba Mungu huku unaenda unazini kidogo, unamwomba Mungu huku unakunywa pombe kidogo, unamwomba Mungu huku unafanya mambo ya ajabu, unamwomba Mungu huku unasema watu vibaya, unamwomba Mungu unakuwa kama Sauli, kwamba Sauli anamwomba Mungu pale ambapo anakuwa na shida ndo anamrudia Mungu kwamba naomba Mungu nisaidie. Na hata kama Mungu akisema hawezi kumsikia, kwa sababu yeye Mungu kwake sio mtu ambaye anamtazamia kihivyo, ni mpaka akiwa na shida moja mbili tatu. Unaelewa? Ladies, samahani. Tunamuona pia mtu kama Hana. Hana Mungu alimnyamazia kwa muda mrefu, hakuwahi kumjibu. Tunaona kusoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza, kwa muda mrefu sana, kwa sababu mahusiano ya Hana na Mungu hayakuwa sawa. Hana ameenda hekaluni mara kadhaa, lakini hakuwahi kumsikia Mungu akimjibu kuhusu habari za mtoto wake. Hakuwahi. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ulijaa lawama, moyo wake ulijaa uchungu kuliko kujaa upendo wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona Mungu hakujibu ni kwa sababu mahusiano yako na Mungu hayako sawa. Yaani wewe unaenda ndio kanisani, unatoa sadaka ndio, lakini huku moyoni mwako wewe na Mungu hapana. Yaani una nguvu za Mungu lakini Mungu hayupo ndani yako. Biblia inasema tumtake Bwana na nguvu zake. Na upenda sana huo mstari, Zaburi ya 105 mstari wa 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Sisi TAG wanasema miaka 13 ya uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo ambavyo unatakiwa na wewe iwe kwako, kwamba usiwe tu na nguvu za Mungu bila uwepo wa Mungu. Kwa sababu kama una nguvu za Mungu bila uwepo wa Mungu, hata kama Mungu akikujibu hauwezi kusikia, kwa sababu ulichobeba ni zile tu nguvu, lakini uwepo wake haupo. Kwa hiyo pointi yetu ya kwanza ni hiyo. Lakini pointi yetu ya pili, kwa nini Mungu amenyamaza ijapokuwa umemuomba? Kwa sababu una majibu yako mkononi. Pointi yetu ya pili ni una majibu yako mkononi. Mungu hakujibu kwa sababu tayari una option. Biblia inasema kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 6, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama yuko mwanamke mwenye pepo ya utambuzi huko Endori. Kwa Sauli amemuomba Mungu kwamba Mungu, ninakuomba unijibu juu ya habari hii ya Wafilisti. Lakini ameona Mungu hajamjibu, akagundua tayari ana option, kwa sababu ndivyo alivyokuwa anafanya. Kwa kuna watu ambao leo hii Mungu hawajibu kwa sababu tayari mna majibu yenu mbadala. Unaona, unamwomba Mungu kazi lakini unawaza kama nisipopata kazi na sponsor atanipa. Unamwomba Mungu labda naomba ndoa, kama nisipopata ndoa lakini kuna fulani alisema atanioa, nitamtafuta. Unamwomba Mungu kusuluhisha ndoa, unaona kama Mungu amenyamaza kimya, tayari umeshapata solution kwamba kuna mtaalamu fulani amesema ni mzuri sana, ngoja niende. Na ndicho alichokuwa nacho Sauli, na ndio maana Mungu alikuwa amjibu Sauli, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Sauli ana majibu yake mkononi. Na ndivyo ilivyo kwa watu wengi leo, kizazi cha leo. Tunaenda mbele za Mungu lakini tunasema hata asipofanya mimi nitafanya tu. Kuna kauli tumewahi kusikia kwamba mimi simwachii Mungu, nafanya mwenyewe. Watu wengi wanasemaga sana hii kauli. Mimi huwa sina tabia ya kumwachia Mungu, nafanya mwenyewe. Kwa kama huna tabia ya kumwachia Mungu, usitegemee kitu chochote kutoka kwa Mungu. Kama huwezi kumwachia Mungu akujibu, basi usiwe unategemea majibu kutoka kwa Mungu, kwa sababu kama una majibu yako mkononi, hilo ni tatizo. Sauli alikuwa na majibu yake mkononi kwamba ngoja nimjaribu Mungu, kwa sababu hajanijibu, ngoja sasa niende kwa mwanamke mwenye utambuzi. Hasemi kwamba manabii ambao mpo hapa, je, mnaweza kuniuliza kwa nini Mungu hajanijibu? Labda kuna moja mbili tatu ulimkosea Mungu. Je, tunaweza tukatubu kwa ajili ya hili? Yeye tayari ana majibu yake mkononi, ngoja nikatafute kwa yule mtu fulani, kwa sababu tayari ana option. Kwa hiyo na wewe inawezekana Mungu hakujibu kwa sababu una option zako, kwa sababu una mbadala wako.
Kwa sababu unasema ambao unapata furaha, unapata comfort, kweli una ajira. Ukiomba maombi ukiona Mungu hajakujibu, unaenda kwa sponsor, unalala naye, anakupa vipesa, basi unamsahau Mungu. Mpaka siku ukiwa na uchungu ndio unarudi tena, Mungu ninakuomba unipe kazi. Mungu asipokujibu na hivyo hivyo. Kwa hiyo shida yako sio kwamba unataka kazi, unataka hela, lakini sio kwamba unamtaka pia Mungu. Tayari una majibu yako kwamba Mungu akitenda sawa, ni kama vile una bet, unaona kwamba akitenda sawa, hata asipotenda sawa, lakini mimi tayari nina mbadala wangu. Mungu hapendi kitu kama hicho. Mungu hapendi kuwekwa namba mbili. Ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 7 kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo Mungu anataka ukiwa una shida usiwe na option isipokuwa yeye. Kwa nini Daudi alipendwa sana na Mungu? Daudi hakuwahi kuwa na option kamwe. Yaani kwamba ana tatizo eti anasema niende kwa mganga. Ametoka Siklagi. Napenda sana ile neno ukisoma kwenye ni Samueli hii sura ya 30, Samueli wa kwanza sura ya 30. Daudi ametoka Siklagi, anarudi anakuta familia yake imetekwa. Wengine wote wanalia, wanaanza kumlaumu, wanapata option kwamba tumuue Daudi ndio chanzo. Lakini Daudi anasema naomba naivera, nimuulize Mungu, je, nikienda nitawafuatia? Kwa nini? Kwa sababu Daudi hana option zaidi ya Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu kwenu ni mbadala. Mungu hakujibu sio kwa sababu eti hataki kukujibu, ila ni kwa sababu hujampa nafasi ya kukujibu. Kila anapotaka kukujibu tayari umeshapata solution ya jambo lako. Kila Mungu anapotaka kukujibu tayari umeshapata mbadala. Unamwomba Mungu, naomba mtoto, umemaliza maombi tu anakuja mtu mwingine. Kuna mtaalamu huko amesema ni mzuri sana, twende. Unaenda kwa mtaalamu. Kwa sababu mtaalamu hajakutimizia jambo, unarudi tena kwa Mungu. Unafanya mambo, unajichelewesha. Naelewa, unajichelewesha katika jambo lolote. Nimezungumzia mtoto hapa, lakini kuna mambo mengi unajichelewesha. Mungu anaweza asikujibu maombi kwa sababu unakuwa na majibu yako mkononi. Kwa hiyo hata kama sauti ya Mungu ikasema, hauwezi kuisikia, kwa sababu sauti ya Mungu ni ya upole, ni ya utaratibu. Biblia inasema kusoma kwa Zaburi ya 120 mstari wa 7, mimi ni wa amani. Mungu anasema yeye ni amani. Hebu fikiria mtu ambaye ana amani, akiwa anaongea anaongeaje? Ndio, yaani unakuta anaongea kawaida, yaani anaongea yani sauti chini ambayo ina utulivu. Lakini yule mtu ambaye ni wa vita, kama nzi, unaelewa ile kama nzi anavyopiga makelele au nyuki sehemu, na ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo sauti ya matatizo yako inaweza ikawa ni kubwa kuliko sauti ya Mungu. Kwa hiyo hauwezi kumsikia Mungu kwa sababu una option, una masauti mengi. Na upenda wimbo wa Emmanuel Mgogo anasema kwamba msikilize Mungu, unaelewa? Yaani tafuta sehemu ya utulivu ukiwa umeomba maombi yako, tafuta sehemu ya utulivu, usitafute sehemu gani ambayo unaweza ukapata solution tena. Tafuta sehemu ya utulivu alafu uone kama Mungu hajakujibu hayo maombi ambayo unaomba. Lakini usiwe na majibu yako mkononi kama alivyokuwa nayo Sauli. Sauli ana majibu yake mkononi kwamba kwa sababu Mungu hajanijibu leo, basi ngoja niende kwa huyu mwanamke mwaguzi, mtambuzi, niende nikafanye hivyo. Unaona? Hasemi kwamba ngoja nimsubiri Mungu. Ana option zake. Na anafika kwenye option zake anapata majibu, kwa sababu ndivyo ambavyo watu tupo. Kwamba mtu Mungu anaweza akakupa, ukamwomba Mungu, Mungu hajakujibu, unaenda kutafuta solution zako. Na huko unapata solution, lakini solution hizo unazozipata sio nzuri, zina madhara baadaye. Wewe fikiria mpaka Samuel anawatoa wachawi kwenye nchi, anaenda kuwaweka humo pembezoni huko mbali. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka nchi iwe takatifu. Sasa kwa nini unaenda kufuata kitu kibaya? Hilo na lenyewe ni tatizo, vijana wenzangu na binti wenzangu, hilo ni tatizo la hali ya juu sana. Wengi leo hii Mungu hatujibu kwa sababu tuna majibu mkononi, kwa sababu tuna option zetu nzuri tu kwamba hata kama Mungu usiponipa hela leo, nitamwomba mtu fulani atanipa. Mungu, hata kama usiponisaidia labda kwenye mimi nasema huduma yangu, usiponipa hela pengine ya huduma yangu hii, Mungu nina mbadala, nina watu. Upaswi kusema hivyo. Mimi mpaka leo sio kwamba sina uwezo wa kuwa labda na kununua kamera, kununua nini, nina uwezo. Lakini namwombaga Mungu, Mungu naomba kibali na nafasi nijue ni vitu gani ambavyo natakiwa ninunue kwa ajili ya YouTube channel yangu. Na Mungu mara nyingi sana ananiambia subiri, unaelewa? Subiri, subiri, subiri. Kwa hiyo ninasubiri wakati muafaka ambao Mungu atafanya. Lakini haya yote nimeyajuaje? Kwa sababu sina option, yani sina mtu ambaye naweza nikaenda nikamwomba leo, naomba unifanyie setup labda ya YouTube channel yangu, sio nina, sina. Kwa sababu unajua mtu atakayenifanyia hivyo setup lazima kuna kitu atanidai kwamba naomba ufanye hivi na hivi na Lakini najua Mungu akinipa ananipa bure na ananipa kulingana na muda ambao yeye anautaka. Kwa hiyo na wewe hivyo hutakiwi kuwa na majibu yako mkononi, hutakiwi kuwa na option, hutakiwi kuwa na makando kando unapoenda kumuomba Mungu kama alivyokuwa Sauli. Makando kando ni kitu kibaya sana, na ndio kitu ambacho kinafanya watu wengi leo hii Mungu asikujibu. Unaomba Mungu mtoto, mara unakunywa kwa Kalmanzila, utakutana na Sindu na Bule. Na pointi yetu ya tatu kwa siku ya leo, kwa nini Mungu hakujibu? Kwa sababu ameshakujibu. Pointi yetu ya tatu, kwa sababu ameshakujibu. Sauli alivyokuwa amemwomba Mungu, Mungu hakumjibu kwa sababu alishakuwa amemjibu tayari. Ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15 kwamba Mungu alimwambia kwamba nimelalua ufalme wako. Alimjibu pale pale kwamba kuanzia leo hautakuja kuwa mfalme, atakuwa mfalme Daudi. Lakini Sauli alikuwa anaenda mbele za Mungu tena kumwomba Mungu yeye kama nani tena, wakati Mungu tayari alikuwa ashamjibu. Na tunaona hapa pia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 16 anasema, Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutenda kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekuralulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako Daudi, kwa sababu wewe hukutii sauti ya Bwana wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea neno hili leo. Kwamba Mungu tayari alikuwa amemjibu. Na ukisoma hii habari ipo kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 28. Na tunaona kabisa hata pia Samueli anamlilia Sauli kwa Mungu kwamba Mungu msamehe, mrudishie ufalme. Mungu anasema hapana, ufalme nimempa nani? Nimempa Daudi. Kwa kuna watu ambao leo hii Mungu hakujibu, sio kwamba hakukujibu, Mungu amenyamaza kwa sababu tayari ameshakujibu. Yaani kuna mtu ambaye Mungu amekujibu mara nyingi tu, unaomba Mungu, naomba mume, Mungu anakuambia utaolewa. Mungu ninaomba mke, Mungu anakuambia utaoa. Mungu naomba ajira, Mungu anakuambia nitakupa, nimeshakupa, nitakupa. Unachotakiwa kufanya ni kusubiri, lakini wewe unaenda tena, unaenda tena, unaenda tena, na unaona Mungu amenyamaza kwa sababu Mungu tayari anakuwa amefanya nini? Amekwisha kukujibu. Anajua kabisa kwamba jibu ameshakupa. Lakini sasa wengi hapa Mungu akishatujibu huwa tunaona hapa ngoja niende tena. Sasa kama mbona amenijibu, mbona aliniambia atanipa ajira, mbona miaka inaenda, mbona anijibu? Mungu aliniambia kwamba pengine nitakuwa na nyumba yangu nitajenga, mbona ujenzi Mungu anijibu, mbona? Kwa hiyo unaenda tu kila siku unaenda na ile ile ajenda. Kumbe kwenye ile ajenda ulichotakiwa kuongeza pale ni kumwambia Mungu nakushukuru kwa kuwa umenijibu. Mungu ninakushukuru kwa kuwa umeenda kunipa nyumba nzuri, umeenda kunipa mtoto mzuri, umeenda kunipa familia nzuri, umeenda kutengeneza ndoa yangu, umeenda kutengeneza familia yangu. Lakini wewe unaendelea kusema Mungu naomba utengeneze familia yangu. Mungu anakuambia familia nimeshatengeneza ulimwengu wa roho. Ninachotaka wewe ufanye nini? Uanze kushukuru, anza kushukuru kwa ajili ya hichi nilichokupa. Tunamwona mfano mzuri Daudi kusoma kwenye Samueli wa pili sura ya 6, ya 7 na 8. Daudi anapokuja kuambiwa na Nathan kwamba Mungu amesema hautamjengea wewe nyumba, lakini mwanao ndo atakayemjengea na atafanya ufalme wa mwanao kuwa imara, atakuzidishia mara nyingi. Daudi hata kabla jambo hilo halijatokea anajua kabisa kwamba Mungu ameshamjibu alichokuwa anaomba. Anaanza kumsifu Mungu, anaanza kumshukuru Mungu, anaanza kumtukuza Mungu, na ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo wengi mnamuona Mungu amenyamaza kwa sababu Mungu tayari amekuwa ameshakujibu. Tunamuona pia hata Danieli kwamba Danieli amekaa amefunga siku 21, lakini siku ya kwanza aliyokuwa ameanza maombi Mungu alikuwa ameshamjibu. Kwa hiyo wewe asije kukuta mambo ya Danieli. Ukiwa unaanza maombi ya kuombea jambo fulani, muombe Mungu kwamba ulimwengu wa roho hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanya nini kikawa kinazuia maombi yako. Kwa hiyo na wewe ambaye leo hii unajiuliza kwa nini Mungu sasa amenyamaza, nataka tukukumbushe kwamba Mungu amekujibu. Kumbuka Mungu alikujibu nini. Na kwenye lile ile jibu muulize Mungu, nataka nifanye nini juu ya hili jibu? Kuna watu ambao Mungu amewajibu leo hii kwamba mtakuja kuwa na, ameonyesha wanaume zenu, ameonyesha watoto wenu, ameonyesha ndoa zenu jinsi zitakavyotengenezwa. Pale ndipo pa kukanyagia, muulize Mungu, nataka niombeje juu ya hili jambo? Biblia inasema niulizeni mimi juu ya mambo yajayo. Kusoma kwenye Isaya 45 mstari wa 11. Muulize Mungu, anza hapo, mwambie Mungu nataka nifanye nini? Unataka ufanye nitende nini? Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 111 mstari wa 5 kwamba amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake. Kwamba Mungu ameshakupa majibu. Sasa kama ameshakupa majibu ili alikumbuke ile agano lake, unataka muulize Mungu, unataka nifanye nini? Unataka nitende nini? Nini ambacho Mungu unataka kiendelee hapa? Hilo ndio jambo ambalo unatakiwa useme. Na leo usianze kusema tu Mungu amenyamaza. Ah, ili jambo haliwezekani bwana. Yaani huyu ameumwa kansa muda mrefu. Tumemwomba Mungu lakini wapi bwana? Yaani tumemwomba Mungu muda mrefu lakini Mungu hajajibu. Tumemwomba Mungu amesha kujibu. Wengine Mungu amewajibu hata kupitia maandiko.
Unajikuta unaumwa, unakuja kusoma Biblia inasema kwamba hakutakuwa na ugonjwa juu ya Israel, hakutakuwa na uchawi juu ya Israel, kusoma kwenye Hesabu 23. Mungu ameshakujibu tayari. Wengine Mungu unakuta ulikuwa unamwomba ajira, anakuambia kwamba kasome Mhubiri 10, unaenda kusoma Mhubiri 10 pale unakuta sehemu ambao wamesema asubuhi panda mbegu zako, Mhubiri 10 na 11, asubuhi panda mbegu zako, jioni hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta Mungu ameshakujibu tayari, lakini sasa wewe una wasiwasi, hivi kweli ni Mungu yule? Hivi kweli ni mimi? Hatufanyi hivyo. Mungu akisha kujibu muulize unataka nifanye nini? Kanyagia hapo hapo, ongeza spidi, ongeza mwendo hapo hapo. Na ukiweza kwa mtu ambaye Mungu amekujibu jambo lako. Sasa hivi nimesema nitakuwa nawapa tu trick ambacho mimi natumia. Mimi kuna jambo langu ambalo nimeomba Mungu mwaka 2021 na Mungu alinijibu. Nilichokifanya nitafuta bahasha kanisani nawekaga sadaka. Siweki sadaka kubwa sana. Chochote nitakachokipata. Yaani mimi sadaka kwangu hata 500 ni sadaka. Mimi hata 200 kama ndio niko nayo muda huo nataka kutoa sadaka, natoa sadaka. Kwa sababu sijifananishi na mtu mwingine yoyote. Na naangalia uwezo wangu na kile ambacho Mungu amenipa. Na nimefanya hivyo kwa njia yangu ya kuonesha shukrani kwamba Mungu kile ulichonijibu nimekiamini na nimekiamini na kitolea sadaka ili kufanya nini? Kiendelee kustawi. Na mwingine inawezekana ukataka kutolea sadaka, pengine ukawapa watoto yatima, au pengine ukawa unahudumia majirani zako, pengine ndo kama hivi unafanya huduma au unafunga kwa ajili ya watu wengine ili kufanya nini? Kulikumbatia lile jibu lako. Kwa sababu hata kutoa tu mwili wako kwa ajili ya kufunga kwa ajili ya watu wengine, hiyo ni sadaka tosha. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye leo hii unaona Mungu amenyamaza, tambua kwamba Mungu amekujibu na ndio maana amenyamaza. Kwa sababu kama amekujibu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, amenyamaza, anasubiri wewe umuulize kwamba Mungu, hili jibu linamaanisha nini? Lakini wengi huwa hatuelewi. Tunaona labda nimwambie kuhani huyu. Wengine mmehama hadi makanisa, unamfuata nabii huyu, unamfuata nabii yule, amenitabiria, amesema nini? Nani amekutabiria my love? Nani amekutabiria? Unachotakiwa kujua kwamba mahusiano yako na Mungu wewe binafsi yanatakiwa yaani yawe mazuri zaidi kuliko mahusiano yako wewe na mchungaji wako. Hichi kitu mchungaji wangu ananifundisha. Hiki kitu mchungaji wangu ananifundishaga kwamba mahusiano yako na Mungu inabidi yawe na uimara zaidi kuliko mahusiano yako na mimi hapa. Kwa hiyo kama na wewe pia mahusiano yako na Mungu inabidi yawe strong zaidi ili umsikie Mungu, ili ujue Mungu anataka nini, ili ujue Mungu anataka ufanye nini, kwa sababu Mungu anaweza kama ameshakujibu, lakini sasa unapokimbilia kwamba niende kwa nabii huyu, niende kwa nabii yule, yaani unapoteza muda. Muulize Mungu mwenyewe kwamba ulivyonijibu hivi, Mungu unataka mimi nifanye nini? Kwa sababu nabii anaweza kukutabiria ndio, lakini na usipomwamini si ndio unahama na kuhama na kuhama na kukimbia kila sehemu. Kwa ndio hivyo, hiyo ndio ilikuwa pointi yetu ya tatu. Lakini pointi yetu ya nne, kwa nini Mungu amenyamaza ijapokuwa unamuomba? Ni kwa sababu huna imani naye. Yaani huna imani naye kabisa. Kwa nini Mungu alimnyamazia Sauli? Kwa sababu Sauli hakuwahi kumwamini Mungu. Biblia inasema Sauli alipomuuliza Bwana, Bwana ambavyo amefanya nini? Hajamjibu, akahama, akatafuta option. Nimesema ile kwenye ile kwamba majibu yako mkononi, lakini hapa nazungumzia kuhusu imani. Kwamba akahama, akaona kwamba Mungu hawezi kumjibu, kwa hiyo akakimbia. Na hata Mungu alipokuwa amemjibu mwanzoni pale kwamba ufalme wake ameutawanya, hakumwamini Mungu, unaona, hakumwamini Mungu kwamba alichosema ni sawa, akaamua kuanza kufanya njia zake na kwenda kwenye mienendo yake. Kwa hiyo wengi wetu leo hii Mungu amenyamaza, hatujibu maombi yetu, ni kwa sababu hatuna imani na Mungu. Mungu anachokitaka kutoka kwetu ni imani tu. Biblia inasema, Yesu alisema kwamba muwe na imani hata kama chembe ya haradali. Sisi kwetu tumepanda mharadali. Kambegu kake jamani ni kadogo, sijui niseme kama ncha ya bikari. Hata ncha ya bikari ni kubwa sana sana, ni kadogo sana. Mungu anachotaka kutoka kwa ni imani tu. Inawezekana ukawa unamwomba Mungu kwa muda mrefu sana, lakini imani yako ni hafifu kuliko kawaida. Yaani imani yako wewe kwamba atafanya kweli Mungu, sijui. Sio kwamba una sehemu nyingine, sio kwamba una makando kando. Hauna makando kando. Hapa nazungumza na yule mtu ambaye una makando kando. Ila sasa imani na Mungu ni ngumu kweli kuamini, kwa sababu unaona hivi kweli jambo lilivyo kubwa. Biblia inasema hakuna gumu la kumshinda Mungu. Kusoma kwenye Mwanzo 18 mstari wa 11. Kwa hiyo unachotakiwa usiwe kama Sara. Sara alipoambiwa kwamba Ibrahim, wewe na Ibrahim mtapata mtoto, Sara alicheka. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu amenyamaza kwa sababu unacheka kwamba hivi inawezekana kweli, na umri huu nilionao na muonekano wangu huu nilionao, eti kweli kabisa upasta fulani aje anioe mtu kama mimi nilivyo mbaya hivi. Kuna watu ambao mnajisemeaga hivyo, au sijui dada fulani labda, okay, kuna mtu labda huko Mungu amekuonyesha mimi ndo mke wako, whatever.
Unasema hivi kweli nitaolewa, nitamuweza kumuoa mtu kama Tabitha? Why not? Like, why not? Huna imani na Mungu, na ndio maana pengine unachelewesha watu kuonana na wewe au watu kukuoa wewe au pengine hata kupata ajira, kwa sababu unaona kuta kozi uliosoma ni kubwa, unafikiria hivi kweli nitaweza kufanya kazi UN kweli mimi? Haiwezekani. Mungu nakuomba nisaidie nipate kazi UN. Mungu anakuambia utapata, nitakupa mwanangu. Lakini sasa atanipa kweli? Aanze tu. Kuna watu ambao wana masters huko, kuna watu ambao wana PhD, akaja akanipa mtu kama mimi. Na ndio alichokuwa nacho Sauli, kwamba Sauli ni kweli alikuwa amemtenda Mungu dhambi, lakini hapa alipomwomba Mungu akumwamini pia Mungu, akaamua kwenda huko kutafuta option zake, akaanza kudoubt. Na tunaona hata mpaka mara mwisho Samuel anamwambia kwamba Mungu atakutia mikononi, atakuleta huku niliko, maana utakufa kesho. Asemi kwamba Samuel, naomba unisaidie nifanye nini, nitubu au nifanye nini, au labda niweke imani na Mungu kwamba Mungu anaweza kubadilisha ili nikitubu. Anaendelea kulia na kujiona mnyonge. Na ndivyo ilivyo kwa watu wengi siku ya kizazi cha leo, kwamba watu wengi sana leo hii Mungu amenyamaza, hajatujibu kwa sababu hatuna imani naye. Tupo kama Sara, hatumwamini kwamba atafanya, tunacheka, tunaonesha kicheko kwamba atafanya kweli. Na ndio maana Hana sio kwamba mwanzoni alikuwa haombi, alikuwa anaomba. Hana mamake Samuel alikuwa anaomba sana tu. Lakini sasa kwa nini Mungu hakuwahi kumjibu Hana? Kwa sababu imani yake ilikuwa ni ndogo sana, kwamba Mungu kweli angeweza kumjibu yeye? Mbona amekuwa tasa wa muda mrefu? Mbona mpaka Elikana ameoa mwanamke mwingine? Lakini the moment aliyosema kwamba Mungu nakuamini, ninakutazamia wewe. Biblia inasema yote myaombayo mkiamini atakuwa ya kwenu. Marko 11 mstari wa 24. Hana alivyoamini tu, my dear, alivyoamini akala na chakula, akainuka. Na kuanzia pale Mungu alimbadilisha Hana, alibadilisha mtazamo mpya, na Mungu akaja kumpa Hana kile alichokuwa anaomba. Kwa hiyo kinachotakiwa, ukiona Mungu amenyamaza wakati unamuomba, inawezekana angalia imani yako. Je, imani yako iko sawa na Mungu? Je, imani yako inasemaje na Mungu? Hayo ndio mambo ambayo unatakiwa uangalie. Kuna watu ambao imani yenu na Mungu ni chache kweli. Ni kweli unaenda kanisani kila siku, wewe sio mzinzi, sio, lakini tatizo lako ni imani. Hivi kweli atafanya kweli? Sijui kama atafanya kweli kabisa. Mimi hapa hivi hivi nilivyo hivi, eti nikawe mwalimu mkuu hivi, unaona? Yaani wewe umeshakuwa Sauli kwamba hivi kweli atanisikiza kweli? Hamna, hawezi. Hawezi kunisikiza, ngoja tu hivyo. Kwa hiyo hupaswi kuwa hivyo. Na pointi yetu nyingine, kwa nini Mungu amenyamaza pale ambapo unakuwa umemuomba? Ni kwa sababu muda unakuwa ni bado. Kama nimeshakwambia kwamba Mungu anaweza kama amekujibu, lakini Mungu unamuona amenyamaza kwa sababu muda wa kutimiza hilo jambo unakuwa bado haujawadia. Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 60 mstari wa 22 kwamba mimi Bwana nitayahimiza hayo kwa wakati wake. Unaona? Sasa mimi Bwana nitayahimiza hayo kwa wakati wake, kwamba atayatimiza hayo kwa wakati wake. Kwa hiyo inawezekana kwa nini Mungu amenyamaza wakati umemuomba ni kwa sababu wakati wa kukupa hilo jambo haujafika. Unaelewa? Unakuwa haujafika. Kwa hiyo unaweza kuwa unamuomba Mungu juu ya jambo fulani na unaona Mungu amenyamaza. Tunamuona Hana aliomba mara nyingi, mara nyingi sana. Lakini ulipofika wakati wake, Biblia inasema ulipofika wakati wake, Mungu akafanya nini? Akampa Hana mtoto. Kwa hiyo inawezekana na wewe ni mtu ambaye unamwomba Mungu, unaona Mungu kama vile amenyamaza, hajibu. Sio kwamba hajibu, amesikia na atakujibu, lakini bado wakati wa majibu hayo kufanya nini? Kutimia. Biblia inasema ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19, nitaanzia katikati. Inasema Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia. Unaona, ikawa wakati ulipowadia. Kwa hiyo wengi leo hii hamsikii Mungu, mnamwona Mungu amenyamaza, ni kwa sababu wakati unakuwa haujawadia wa Mungu kukujibu hilo jambo. Unaweza kuwa unaliomba kila siku, unaenda unamkumbusha Mungu kwamba Mungu umesema kwenye Wakolosai 4 mstari wa 2 kwamba dumuni katika kuomba mkikesha pamoja na kushukuru na kuomba juu ya jambo hili, Mungu naomba unijibu. Mwaka unapita, Mungu anaweza asikujibu lile jambo. Kwa nini Mungu hakujibu? Kwa sababu wakati wa hilo jambo kutimia unakuwa bado. Unaelewa? Kwa hiyo unawezekana ukawa ni mtu ambaye unaomba vizuri, unatoa sadaka, unafanya, lakini wakati wake bado. Kwa sababu ili mtu apokee majibu kutoka kwa Mungu ni lazima awe na character ya yule mtu ambaye anatakiwa afanyie kazi yale majibu. Nataka tu nikwambie kitu kimoja. Mungu asingeweza kumpa Hana Samuel kipindi ambacho Hana kila siku analia kwa ajili ya Penina.
Mungu alikuja kumpa Hana Samuel kipindi ambacho Hana alisema kwamba mimi sasa niko tayari kuwa mama. Mimi niko tayari kumlea Samuel katika zile njia ambazo ni sahihi. Kwa hiyo na wewe inawezekana ukawa unaomba Mungu juu ya jambo fulani na Mungu hakujibu kwa sababu sifa yako haitoshelezi kwenye kupokea hayo majibu. Kwa sababu wakati wa kupokea hayo majibu kuna mtu ambaye unafanania naye. Unaelewa? Yaani kuna mtu ambaye unatakiwa Mungu amtengeneze ndani yako ambaye atakuwa anafanania na wewe. Na huo wakati wa huyo mtu kukamilika bado hujafika. Kuna mengi ambayo unabidi ujifunze. Leo hii unataka kuwa mwanamke wa mithali, unataka kuwa na biashara kubwa, unataka kuwa na nini, na ndio maana Mungu anaanza na wewe kidogo kidogo. Unaweza kuwa unaomba Mungu, Mungu mbona haiendelei? Lakini kuna kitu ambacho Mungu anakitengeneza ambacho anajua kabisa kina faida kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo wakati utakapofika wa wewe kushamili, wa wewe kung'aa, wa wewe kuwa mtu yule, Mungu atafanya tu. Kwa hiyo sio kama Mungu hakujibu eti kwa sababu labda wewe ni una kiburi sijui ni wakati wake. Unaelewa, wakati unakuwa bado. Wakati wa Ibrahim na Sara kupokea mtoto ulikuwa bado. Unaona, ulipofika ule wakati, umri ulikuwa unapishana na wakati. Yaani umri wao ulikuwa unapishana na majira yao, unaelewa, ambao walikuwa wanayataka wao. Lakini ulipofika wakati wa Bwana, yote yalitokea. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu amenyamaza, sio kwamba hajakujibu, amekujibu, ila wakati wa yale majibu wewe kuyapokea unakuwa bado. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba hutakiwi kufa moyo kwamba oh, mbona nimeomba jambo muda mrefu, ngoja nilikatie tamaa. Hapana, unatakiwa hilo jambo wewe unalistawisha, unalimwagilizia, unalipepelea hilo jambo, unaelewa? Hutakiwi tu kuanza kusema oh, basi sijui nini na nini, unajua nimeomba muda mrefu, wengine wamepewa. Jamani, kila mtu ofisini ana kiti chake. Hakuna watu ambao wanashare kiti ofisini. Kila mtu kwenye ndoa ya Kikristo ana mume wake. Na ndio maana tukiona mtu anakuja, hata tu ndoa za kawaida, tunasema mchepuko, hatusemi mke. Unaelewa? Kwa hiyo unachotakiwa kujua tu kwamba unakuwa ni wakati. Hata kama wengine watafanikiwa, wengine watapata, wengine nini, lakini wakati wako unakuwa bado, na ndio maana Mungu anakuwa amenyamaza. Unasema Mungu, mbona umenyamaza? Mbona hili jambo ulijibu? Wakati wake unakuwa bado. Ukifika wakati wake, Mungu mwenyewe anakusemesha. Atatafuta njia, atakusemesha kwamba hili jambo inabidi lianze kufanywa sasa. Unaweza kuanza kujiuliza, ndio maana unakuta mtu anasema hili jambo niliombea muda mrefu sana, lakini mbona kama nilisahau hata kusahau. Lakini usahau hata kusahau kwa nini? Kwa sababu wakati wako ulikuwa bado. Lakini utakapofika wakati wa Mungu, hilo jambo litatimilika, litafanyika kulingana na njia za Mungu. Kwa hiyo kama kijana, kama binti, kama mwanadada, kama mama, kama baba ambaye unamwona Mungu amenyamaza, sio kwamba hakupende. Wakati wa hilo jambo unakuwa uko bado kabisa kutimia. Kwa hiyo unaweza kusema mbona Mungu nimemuomba jambo hili hafanyi? Ndio nimekwambia hivyo. Pointi yetu hiyo ni wakati. Unaelewa? Wakati unakuwa bado haujafikia. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo hii ni kwa wale wenye lawama. Kuna watu ambao Mungu hajibu maombi yenu kwa sababu mmejaa lawama. Biblia inasema ole wake afanye nini? Usinung'unike usije ukapigwa. Kusoma kwenye Yakobo 5 mstari wa 9. Kilichokuwa kinawafanya wana wa Israeli kupigwa na Mungu, sometimes Mungu hata kunyamaza pale ambapo wanakuwa wanamuita, ni kwa sababu walikuwa na lawama sana. Unaelewa? Sana. Popote pale wanapokuwa wanapita ni lawama tu. Popote pale wanapokuwa wanaenda ni lawama tu. Tukikumbuka Misri tulikuwa na nyama. Tukikumbuka Misri sijui tulifanya nini. Lawama juu ya lawama. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo sana kwa watu wengi. Jichunguze, angalia moyo wako, je, una lawama au vipi? Angalia. Unajua kuna watu wengine ambao mnamlaumu Mungu, nilijua tu Mungu ungenipa mimi usingeweza. Yaani usingeweza kabisa. Yaani umeenda kumpa mtu huyu ni mpagani kabisa kabisa ambaye hata kusali asali. Umempa kitu kizuri kuliko kunipa mimi. Una uhakika ni Mungu amempa? Sio kila kitu ambacho unakiona unaona kabisa kwamba ni mkono wa Mungu. Unaelewa? Tumesoma Biblia hapa kwamba Samuel alijua yatakayompata, sio Mungu aliyemwambia, walimwambia waaguzi, wachawi. Unaelewa, ndio waliomwambia. Soma Biblia yako hapa vizuri, Samuel 28 inasema yule mwanamke mwaguzi si akamwambia, akampandishia Samuel. Ni Mungu aliyempandishia Samuel kutoka kuzimu? Hapana, ni mwanamke mwaguzi. So sio kila mtu ambaye anajibiwa anakuwa amejibiwa na Mungu. Punguza lawama mbele za Mungu. Na hata kama Mungu ndio amewajibu, wewe muda wako bado, endelea kusubiria, endelea kumngoja Bwana. Biblia inasema kwamba msinung'unike kwa sababu mtu mwingine amepata. Nafikiri ni za Ni Zaburi 37 mstari wa 8 inasema, tuanze mstari wa 7. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngoje Bwana kwa saburi. Usimkasirikie afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyie hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Kwa hiyo kuna watu ambao mnalawama sana kwamba Mungu, kwa nini umempa mtu kama huyu? Ninamfahamu huyu binti, nimesoma naye, kwanza sio mrokore, kwanza sio nini. Mungu hataki mambo kama hayo, na sio kila mafanikio ambayo unayaona yanatoka kwa Mungu. Nimesema wengine wana miungu yao. Tumemwona mtu kama Samuel ameomba kupandishiwa mwanamke mwaguzi, ndio aliyemwambia kwamba Samuel huyu hapa. Unaona, Sauli aliomba kupandishiwa mwanamke, alienda kwa mwanamke mwaguzi ampandishie Samuel. Aliyemwambia kwamba Sauli utakufa ni nani? Ni Mungu? Ni Samuel ambaye alipandishwa na nani? Na mwanamke mwaguzi. Kwa hiyo nawe punguza lawama. Sio tu umeona wenzio leo wamefanikiwa, wamechumbiwa, sio wamefanya, sasa mimi ni mtulivu, huyu ni malaya, sio nini. Kwa kufanya hivyo, hata ukiwa unaenda mbele za Mungu na muomba Mungu, Mungu hawezi kukujibu. Biblia inasema usiwe mwenye haki kupita kiasi. Ukisoma kwenye Mhubiri 7 mstari wa 16. Kwa ukiwa una haki sana mbele za Mungu, Mungu hawezi kukupa kile ambacho unakitaka. Kwa sababu kama una haki sana, ina maana kwamba una haki hata kumshinda Mungu. Ina maana kwamba unataka kumwamulia Mungu. Ina maana kwamba unaona Mungu anachokifanya sio kitu kizuri. Ila angekupa wewe ndio unayestahili. We don't have to do that, ladies and gentlemen. Namshukuru Mungu sana sana sana. Sikutegemea kama ningeongea dakika zote hizi kikweli. Lakini namshukuru Mungu sana na nawashukuru na nyinyi pia kwa moyo wenu yote na utii ambao mnaonesha kwa Mungu, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza kukubali na kuanza kukaa chini kusikiza video, sio kila mtu. Lakini nashukuru kwa kile ambacho Mungu amewaongoza na mmeweza kukifanya. Nataka tu kumtia moyo mtu mmoja. Ukiona Mungu amekunyamazia au Mungu amenyamaza, haimaanishi kwamba hatendi kazi. Anafanya kazi. Sometimes Mungu anaweza kaa ananyamaza, lakini huku bado anaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo usianze kuona kama labda nini. Tunakumbuka hata wana wa Israeli walipokuwa kipindi cha Kuhani Eli, walipokuwa wamechukua sanduku la agano wameenda nalo vitani, lilivyochukuliwa na Wafilisti, wana wa Israeli wanamuomba Mungu, Mungu amenyamaza huku kimya. Hiyo haikumaanisha kwamba Mungu hatendi kazi. Mungu kumbe kule bado yupo kuwatandika Wafilisti, bado anawatandika. Kwa hiyo Mungu kukunyamazia sio tu kwamba eti hafanyi kazi au bado hakurindi au bado hakupendi. Hapana, anaweza kawa anakupenda sana, sio anaweza. Mungu ni anakupenda sana. Mungu anakupenda sana, anakujali, anakuthamini hivyo, lakini anaweza kawa anafanya kazi kwa njia nyingine, lakini wewe inawezekana ukawa umekazana tu unauliza na shetani akakukumbaza kwenye kuuliza tu, unauliza Mungu vipi, Mungu vipi, Mungu vipi, instead ya kumwambia Mungu nakushukuru, umetenda, umefanya na unafanya tena na tena na tena. Unaona? And hii ni part 2 ya video yetu. Nilitengeneza video ya kwanza inaitwa Mungu akinyamaza, lakini kumbe ile video ilikuwa imejikata dakika ya 7. Sikujua, nimekuja kujua kuna mpendwa mzuri hapa akasema mbona video ile imejikata dakika ya 7, kwa nini? Unaona, kwa hiyo ndo nikasema okay fine, Mungu akinipa kibali na nafasi natengeneza video nyingine nilichotaka kukisema. Kwa hiyo ni hivyo wapenzi wangu, Mungu awabariki, awalinde na kuwatunza zaidi na zaidi. Na pia nina channel nyingine inaitwa Binti na Tabitha. Kama utapata nafasi kwa mwanadada, hata kama mwanakaka, utaenda kule, utasubscribe, utaangalia video, pengine zinaweza zikakutia moyo, zikakusaidia. Na kama unalo la kunifundisha mimi pia, na mimi niko tayari kujifunza, kwa sababu sisi wote ni viungo vya Kristo. Inawezekana mimi kwenye kiungo cha Kristo nikawa nikakucha kadogo sana tena mwanzoni, na inawezekana kuna watu ambao pengine ni mkono mzima, pengine ni nywele, pengine ni meno, wote tunakamilisha mwili wa Kristo. Kwa kama una chochote ambacho unataka kukisema, usisahau kuniambia hapo chini. Pointi yetu ya kwanza nakukumbusha leo tumesema Mungu anaweza sikujibu kwa sababu mahusiano yako na Mungu hayako sawa. Lakini cha pili tumesema una majibu yako mkononi. Cha tatu tumesema amesha kujibu tayari ila hausikilizi. Unaelewa? Yaani hausikilizi, unaona kabisa kwamba labda sio mimi anayeniambia. Lakini cha nne tumesema muda wako unakuwa bado. Na hapa tukamtolea mfano Hana kwamba alimuomba Mungu siku zote, lakini muda ulipokuwa tayari Mungu alimjibu. Tumemtolea mfano pia Sara na Ibrahim kwamba walimuomba Mungu muda mrefu, lakini ulipofika wakati wa Mungu, Mungu akawajibu. Lakini pointi yetu nyingine tumesema unalawama sana. Kuna watu ambao Mungu amenyamaza hawajibu kwa sababu lawama ni nyingi sana kuliko shukurani. Kwamba kila ukienda mbele za Mungu, kwa nini hujanipa? Mungu kwa nini hujafanya? Mungu kwa nini hujatenda? Kwa nini umempa fulani? Instead ya kusema Mungu nakushukuru kwa ajili ya uzima, nakushukuru kwa ajili ya afya, nakushukuru kwa ajili ya akili, nakushukuru kwa ajili ya watoto wangu, nakushukuru kwa ajili ya mwanaume ulionipa, nakushukuru kwa ajili ya nyumba. Lakini unalaumu Mungu, hivi ndio nyumba kweli? Kweli nyumba hii mpaka lini? Mimi nataka na mimi nikae kwenye gorofa.
Biblia inasema kwamba mtu anayeshukuru kwa kidogo anaweza kushukuru hata kwa kikubwa. Kusoma kwenye Luka 16 kwamba aliye mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu hata kwa kilicho kikubwa. Kwa ukimshukuru Mungu kwa kidogo, hata kikubwa haitakusumbua kumshukuru Mungu. Lakini kama unamlaumu Mungu kwa kidogo, hata kama kikupa kikubwa, bado utataka kikubwa zaidi. Ufundishe moyo wako kuridhika, ufundishe moyo wako kushukuru, ufundishe moyo wako kusema kwamba Mungu anatenda kulingana na yeye anavyotaka. Hatuwezi kuwa na utajiri sawa. Na ndio maana leo hii kuna watu ambao wana utajiri, wengine wa mali, wengine wana utajiri wa mifugo, wengine wana utajiri wa mashamba, wengine vyovyote, ni kila mtu kuna kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo tuko tofauti kihivyo. Wengine wana utajiri wa rohoni, mwingine ukikaa naye anakuambia maneno ya hekima hadi unashtuka, unasema Mungu wangu, nilikuwa wapi kumjua huyu mtu? Lakini hayo yote yanatokea vipi? Kama sisi tukiamua kumshukuru Mungu. Bye.